Mkoa wa Kagera umeanza kuchukua tahadhari kujikinga na ugonjwa wa Ebola ambao inasemekana umeanza kushambulia katika baadhi ya maeneo ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kupeleka vipimo katika vituo vya forodha vya Kabanga, Mutukula na Rusumo. Kauli hiyo imetolewa na mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Dr. Thomas Rutachunzibwa katika maadhimisho ya siku ya wauguzi iliyofanyika kimkoa katika hospitali teule ya Rubya wilayani Muleba. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea.
Shamra shamra za siku ya wauguzi mkoani Kagera inafanyika katika hospitali teule ya Rubya wilayani Muleba na kisha kufuatiwa na maandamano, huku zoezi la kuwatembelea na kutoa zawadi kwa wagonjwa likitangulia. Kama ilivyo kawaida ya siku hii adhimu, wauguzi hula kiapo katika dhana ya kukumbushia maadili yao, wakiongozwa na afisa muuguzi mkuu wa mkoa Meki Kagaruki.
Kuendesha maisha yangu na kutekeleza wajibu wangu kwa haki na uaminifu.
Kisha ni changamoto wanazokabiliana nazo.
Wauguzi wengi katika halmashauri za mkoa Kagera hawajalipwa posho ya uniform. Kiukweli jambo hili linawavunja moyo wauguzi, hasa tunaposikia kila siku madai ya walimu yakitajwa kwenye vyombo vya habari na si madai ya wauguzi.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Muleba Anatori Kashasira anasema serikali inaendelea kushughulikia madai mbalimbali ya wauguzi.
Kuna wakagua wanatoka mkoani taarifani kwa kila mtu mwenye magari. Kwa hiyo wakishakagua wanaangalia kwamba yale magari ni halali, kama ni halali yanapelekwa hazina. Kwa hiyo niombe tuwe na moyo wa uvumilivu.
Aidha, kwa upande wake mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Dr. Thomas Rutachunzibwa anawataka wauguzi kufanya kazi kwa weledi pamoja na kuwa wabunifu katika kumaliza baadhi ya changamoto zinazowakabili kwa kuongeza mapato, lakini pia akatoa ilani juu ya ugonjwa wa Ebola.
Kwenye vituo vyetu vya mipaka sasa hivi tumeshaanza screening ambayo inasimamiwa na timu ya wataalamu wa halmashauri husika pamoja na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Kila mwananchi anayeingia nchini tunamtambua alitoka wapi na ameingia akiwa na hali gani na anakwenda wapi kukaa kwa muda gani. Changamoto tulionayo ni kwenye sehemu ambayo ni mipaka isiyo rasmi, mipaka ambapo vijiji ambavyo vinapakana na nchi za jirani ambapo hakuna vituo vya forodha vya zile checkpoint. Jukumu letu kama watumishi wa afya ni kuwaelimisha zile serikali za vijiji kumtambua ni nani ameingia nchini na ametokea wapi na anaenda wapi.
Charles Mwebea, TBC, Muleba, Kagera.